Gari hii ambayo imefanya tukio
Ambayo gari hiyo ni fisi ambayo wewe umeipanda.
ni fisi. Ehe.
Maanake wewe sasa ndio ulienda kumkumba ule.
Ehe.
Ah, okay.
Maana pale tulichokifanya ni kuchukua yule mwanafunzi ni kuacha pale mzukule barabarani.
Ah, yani yule halisia yule mwenyewe ndio mmemchukua. Okay. Na hao walimu wako wako wao wapo wapi muda huu?
Au walimu tayari wao walishaanza safari, tulishaagana kwamba tukutane sehemu tunakoelekea.
Ah, okay.
Basi lile zoezi likaa limekwenda vile, lakini sasa ikabidi waanze kunifukuzia. Wakati sasa wanaanza kunifukuzia, tumefika mbele. Kufika mbele kukawa kuna gari sasa halisia ambayo ile rangi yake inafanana na gari hii ambayo mimi ninayo, wao wanavyotazama. Sasa kilichofanyika, ile gari ya mbele tukaa tumeisababishia basta kwenye tairi, ikawa imelia basta. Sasa wakati naenda kupaki, sasa gari yangu mimi inayoonekana ikatoka kwenye mfumo wa muonekano ule, tukaa tumepotea pale, ikawa imeonekana gari ya mbele inaenda kusimama. Kwa hiyo walipokuja wakaja kuizingira gari asilia sasa ambaye haikufanya tukio, ndio ikaonekana kwamba wao ndio wamefanya tukio hilo.
Msingizia mtu kesi.
Ehe. Kwa hiyo wakati mwingine ajali kama mabarabarani zinazotokea na wengine madereva wanayekamatwa, wakati mwingine yale makosa yanakuwaga sio ya kwao, ni makosa ya kusingiziwa ambayo watu nakuta wachawi wapo kwenye majaribio yao.
Okay, mtu anaweza akashangaa hapa imekuwaje? Kwa nini mimi?
Ehe. Na ndio maana unaweza ukakuta, unaweza ukataka kuvuka barabarani ukatazama kushoto kulia, hakuna gari, lakini cha kushangaza ukikanyaga tu ulishazolewa. Ndio maana unaweza ukakuta wengine wanasema labda alikuwa na mawazo mengi, lakini si mawazo mengi, ile ni hali za wachawi ambao wanazitengeneza.
Tunazikaa
Ehe. Basi nikawa nimefaulu hilo zoezi, nikatoka hapo. Tukawa tumempeleka yule mwanafunzi kwa wenzake na tukawa tumewafanyia kuwa mzukule. Ni kwa nini tulikuwa tunawachukua watu kwa kuwafanya kuwa mizukule? Mchawi yoyote anapokuwa mchawi, ili ahesabike kuwa mchawi, ni lazima aanze kufuga hiyo mifugo. Maana mizukule tulikuwa tunaita mifugo. Maana mifugo hiyo mzukule mmoja anauzwa milioni 10.
thamani pesa ya Kitanzania. I say,
Milioni 10. Lakini sasa pesa hiyo inakuwa na masharti. Masharti ya hiyo pesa, huruhusiwi kununua hata kiatu cha shilingi 2000 kuvaa. Huruhusiwi kununua hata mafuta ya shilingi 500 upakae. Manake pesa hiyo unaruhusiwa kununua tu vifaa vya uchawi, yani kuongeza nguvu ya uchawi. Huruhusiwi hata kama mwanao anaweza kaa kaumwa hoi yupo amelala, huruhusiwi kuchukua hata shilingi 100 kwenda kumtibia.
hata kama njaa inakuuma unataka ule.
Yani hata kama una njaa huruhusiwi kuchukua hata 100.
I say, sasa vipi ikitokea sasa umetumia katika matumizi ya kawaida,
Ukishachukua ile utumie katika mazingira ya kawaida, tayari moja unaondolewa katika hiyo chama, unanyang'anywa na hivyo vitu, lakini kubwa zaidi ni kifo kwako.
wanakuua,
Yani pindi unapotumia tu ile hela tayari.
wanakuua. Sasa imekuwa ni bidhaa au msukule, umeniambia wanauzwa takriban milioni 10. Katika bidhaa za kawaida huwa kuna mfumuko wa bei kupanda na kushuka na nini na nini. Kuna wakati bei zinakuwa kubwa ama kuna wakati bei zinashuka, ama utaratibu wa biashara hiyo ikoje tangu miaka hiyo ni milioni 10 mpaka sasa, au inakuwa kuna wakati inapanda na kushuka?
Yes. Utaratibu wa bei Inalingana na mfugo unayeenda kuuza una sifa gani?
Okay.
Kwa sababu vinatofautiana. Unaweza ukakuta kuna wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Kwa hiyo mkubwa huwezi kumuuza sawa na mdogo.
Mdogo. Okay, katika ufanyaji kazi sasa. Kwa hiyo wa kike na wa kiume yupe mwenye thamani?
Katika sehemu zote thamani ya mwanamke na mwanaume kuna utofauti kidogo. Upo utofauti kidogo. Kama ni mwanamke ambaye wa kufanya kazi kwa ajili ya kazi nzima, masuala mashamba na nini, wote pamoja mwanamke na mwanaume wote wanatembea kwenye milioni 10. Lakini kama atakuwa amechukuliwa tu kwa miaba ya labda mwanamke amechukuliwa tu, kwa sababu kuna njia mbili za kuchukuliwa mwanamke. Wakati mwingine mchawi anaweza kama amemtamani mke wa mtu.
Kimwili.
Sasa anampataje? Manake wapo watu ambaye wanaeolewa pasipo wao kujua.
Okay.
Unaona, lakini akishaona kwamba huyu mtu nimemuoa aendelee kukaa kule kule, hapana, kwa anaamua kupoteza maisha yake ili kwa watu waonekane amekufa, yeye anamchukua anakuwa mke wake huko na anazaa na watoto.
Na watoto nao wanakuwa misukule automatically.
Yaani kule anapokwenda, anapoishi ni binadamu kabisa, ila anapochukuliwa, kama amechukuliwa hapa, akichukuliwa hapa pwani ni lazima achukuliwe apelekwe tena mkoa mwingine. Yaani unaweza ukavuka karibia mikoa mitatu kutoka hapa, anapelekwa mbali.
Apelekwa mbali.
Kwa anapopelekwa kule tayari ule ufahamu wake tu ndio unafanyaje, unageuzwa. Kwa utofauti wa watu uko hivyo. Basi hilo zoezi nikaa nimelifanya, nimelitekeleza, likaa limeenda vizuri sasa. Sasa swala zima likaja katika swala, nikaanza kujifunza. Hapo pote bado nilikuwa naendelea kujifunza. Ndio nikaanza swala la kwanza kujifunza masuala ya kupaa na ungo. Wakati sasa najifunza kupaa na ungo angani, nikaendelea kufundishwa kile kinachotumika mule, kinatumika nini na tunafanyaje mpaka ungo unaweza kupaa juu.
Tueleze sasa.
Basi kichokuwa tukitumia, wakaanza kuniambia huu ni usafiri wetu tunayoutumia, lakini hatua ya kwanza katika huu usafiri tulionao, ni lazima unapotaka kuondoka ni lazima ufumbe macho. Unafumba macho ndo unaruhusu chombo kwenda, lakini akiwezi kwenda bila mafuta. Haya mafuta sio kwamba ni mafuta yale ya sheli. Unaweza ukaenda sheli ukaenda kuchukua mafuta ya sheli, chombo kikaenda. Ungo unatumia damu ya mwanadamu. Naposema damu ya mwanadamu, hizi damu zinapatikana pindi inapotokea ajali. Mchawi anaweza akasababisha ajali ili apate damu kwa niaba ya chombo chake kiweze kupaa angani. Lakini damu nyingine inayotumika ni damu ambaye ya mama mjamzito, ambaye yeye huyu mama anapofikia wakati wa kujifungua, ile damu inaenda inachukuliwa. Wanaweza wakaachiliwa wachawi wadogo wadogo katika mahospitali kwa kina mama wajawazito, wanaachiliwa, wanakwenda huko, wanakwenda kukinga zile damu ili kuzirejesha sasa kule kwa mabosi ambako walikoagiziwa. Pia damu hizo hizo zinatumika kama vinywaji. Naposema kama vinywaji, maana yake inaweza ikawa inatumika kama tulikuwa tunatumia kama soda, tulikuwa tunatumia kama chai pindi tunapokutana. Na mchawi yoyote ni lazima damu aiguse. Basi hilo zoezi likaa limeenda vizuri, nikaendelea kujifunza Kuhusiana na masuala mazima ya kuanza kuchukua hizo damu. Nikaanza kutengeneza sasa matukio kwa ajili ya kuchukua hizo damu, kwamba damu hizi tunazipata vipi. Basi siku moja ndio ikawa imetokea maeneo ya kama unaelekea Dodoma, kabla ya kufika Dodoma tukafika. Siku ilikuwa ni majira ya saa 7 usiku. Tukaenda pale. Tulivyofika pale tulikuwa ni watu wanne, ndio tukafanya tukio pale. Ajali ikawa imepatikana. Ajali iliyopatikana pale ni ajali ya bodaboda ambayo waliyegongana na wote walipoteza maisha pale.
Hiyo mliitengenezaje? Kitu gani mlifanya?
Ile pale kabla ya kuondoka, maana mchawi anakaa ana kompyuta yake ambaye inayetazama hata kama mtu akiwa labda pengine yuko Mwanza, manake hapa anapokaa anacheza na ile kompyuta anasomwa mpaka yule wa Mwanza. Kwa tunamnasa vipi? Tunamtegaje? Wakati mwingine unaweza ukawa huna nia ya kusema kwamba mimi acha nipite njia hii, lakini kwa sababu kule wanakuongoza sasa, kwa mawazo yako kwa ghafla unaweza ukashangaa kwamba acha mimi nipite hapa. Maana ni wao wane connect ili upite pale na mbele walisha kutegea kitu. Kwa hiyo kabla ya kutoka sisi nyumbani tulikuwa tayari tulisha tega mitego, tulisha watafuta watu ambao siku hiyo tutawapata, tukawa tumewatafuta, tumewaona. Basi tunatengenezaje huu mfumo? Manake hapa tukaangalia upande wa huku, vile vilikuwa ni vijiwe viwili vya bodaboda. Kuna bodaboda ambao walikuwa wanakaa upande huu na upande huu. Ni parefu kama hapa na kwenye mkutano pale. Sasa bodaboda wa kule na bodaboda wa huku usiku huo wakatengenezewa safari bila wao kufahamu. Bodaboda wa huku akashangaa kilichomsababisha mpaka atoke usiku huo, alipigiwa simu, alikuwa na rafiki yake mwingine wa kike kwamba amfate maeneo. Basi huyu naye akawa amepigiwa simu na rafiki yake amfate. Lakini hii yote ilikuwa ni mifumo tu ambayo tulikuwa tumeitengeneza.
Wanavutwa bila wao kufa.
Ehe. Basi wakati sasa wameanza safari na sisi tukaa tumefika pale. Sasa wakati tumefika pale, kilichotokea mpaka ajali iliwakuta, manake wakati anakuja huyu na anakuja huyu, katikati, yani ghafla walivyosogea, ghafla wakaona kama pana shimo kwenye barabara. Sasa ile kufunga breki kwa haraka haraka wakaenda kugongana. Baada ya kugongana, ile ajali ikawa imetokea pale. Hakuvunjika mtu mguu wala mkono, ila tu damu zilianza kutoka puani na mdomoni, kwa sababu shida yetu kubwa sisi tulikuwa na shida ya damu.
Damu ambayo nyinyi mnakuwa mnaihitaji kutoka kwa mtu ambao mnaenda kutumia katika kazi zenu, hasa mnaangalia nini katika huyo mtu ambaye mnataka damu yake? Yaani vigezo gani mtu atakiwa awe navyo ili kuchukua damu yake?
Kwanza, hatua ya kwanza, damu, mpaka mtu anapochukuliwa damu, manake mtu huyu asiwe na malazi ya magonjwa, kwa sababu ile damu huwa inatumika kama jinsi nilivyosema, tulikuwa tunatumia kunywa. Kwa lazima muangalie mtu huyu asiwe na magonjwa yoyote. Kwa mnapoangalia mnaona huyu anafaa, alafu sasa anaingilika. Kwa ndio mnaweza kutengeneza mfumo huo na kupata hicho kitu ambacho mnahitaji kupata. Basi hilo tukio sikio tukawa likawa limetengenezwa, tukafaulu, tukatoka. Wakati tumetoka pale, ikafata siku moja
Hapo bado upo mdogo.
tukatoka siku moja tukaelekea hospitali moja. Kulikuwa kuna kina mama wajawazito wasiopungua watatu Ambayo siku hiyo walikuwa tayari tulishawaweka kwenye lada ambaye twende tukachukue sasa mafuta. Basi siku hiyo muda ukawa umefika, tukaruhusiwa tukaenda. Baada ya kwenda kweli muda wao ulipofika wa kujifungua, kwa sababu wakati tunakwenda tunajua kwamba hawa leo wanajifungua muda fulani, kwa muda huo inabidi sisi tuwe tumefika. Basi wakati wanajifungua sisi tuko pale, tukawa tumechukua hizo damu, tukachukua na hayo maji. Maana damu na maji, yale maji yana kazi yake vile vile. Basi tulivyofanya vile, ilo zoezi tulivyofaulu, tukawa tumerudi. Sasa wakati tumerudi, zoezi lilifuata, mwalimu wangu akaniambia kitu, wakaniita kwenye kikao, wakawa wamezungumza kwamba sasa kama unahitaji kweli kuwa pamoja na sisi, tunakwambia jambo moja, tunahitaji ufanye kitu kwa ajili ya mama yako. Tunamtaka mama au babu yako.
Na nyumbani ulikuwa ukiishi na nani na nani?
Nyumbani nilikuwa naishi na mama na wadogo zangu. Wakaniuliza uko tayari? Nikamwambia niko tayari.
Bila kusita. Ulikuwa na umri gani wakati huo wanakupa hilo zoezi?
Wakati huo sasa nakubali hivyo nikiwa na umri wa miaka 7 kwenda 8.
Okay, ndani ya mwaka mmoja tu tangia kuanza shughuli ya uchawi.
Unaona? Basi wakati nimeagizwa nifanye hilo tukio, basi mimi nikaa nimekubali, wakanipa uwezo upande wa kushoto sasa. Hapa upande wa kushoto huu ndio ulikuwa una nguvu na vitu vyote nilikuwa nimejaziwa upande wa kushoto. Na huu upande wa kushoto huku nikifungua hapa unakuta kuna chale zimepigwa humu. Hizi ndo zilikuwa zinanipa nguvu na ndio nilikuwa nimepandiwa majini humo. Na nilikuwa na uwezo wa kutoa kila aina ya mdudu aliyokuwa mdudu mbaya, basi kutoka kwenye mkono.
Kutoka kwenye nini? Yaani ukimfanyia mtu.
Basi usiku kweli ile tukio ikabidi nilifanye kama jinsi nilivyoagizwa. Mama akawa amepumzika, mimi nikaruhusu tu, kulikuwa na nyoka nikaruhusu, akaenda mpaka kwa mama. Alipofika kwa mama akawa amemng'ata. Sasa wakati amemng'ata akatokea dada yake, akaambiwa, wakaambiwa wachungaji, wakaja. Walipokuja pale kuja kuangalia, kweli yule nyoka walimuona ni nyoka mmoja mkubwa sana yuko mle ndani. Sasa wakati wanatoka sasa kwenda kutafuta namna ya kuweza kumpiga yule nyoka, wametoka nje kurudi, wanakuja kuangalia nyoka hayupo. Kwa walianza kutafuta ili wampate, alikosekanika. Maana walivyotoka tu mimi nikanyosha mkono, yule nyoka akarudi.
Yaani uliponyosha mkono mara kwanza alitoka ndani ya mkono wako.
Basi wakati ilivyotokea hivyo sasa, kafanyika kitu kimoja. Wakubwa sasa wakasema, wakatukabidhi sisi kwa mchungaji kwamba hao watoto sasa wakalale kwa mchungaji. Maana yake wametuonea huruma kwamba asije akatokea tena huyo nyoka kazuru na watoto.
Wakati huo mama yuko hoi sasa.
Walileta jiwe la nyoka wakabandika pale, halikushika. Wakaleta ka shilingi 100 wakabandika pale, haikushika. Kwa sababu yule nyoka alikuwa si nyoka wa kawaida mwenye sumu za kawaida. Basi sisi ndo tukawa tumechukuliwa usiku huo, tukaenda kwa huyo mchungaji, tukaenda kupumzika hapo. Lakini wadogo zangu tu ndo walikwenda kupumzika. Mimi nilipofika pale wametufikisha, tukaingia ndani. Basi Kwa sababu usafiri wangu upo. Nikapanda tena usiku huo huo safari, nikaenda kwa wakubwa
Usafiri wako ni usafiri wa fisi ama wa ungo?
wa ungo.
Ulikuwa na uhifadhi wapi?
Usafiri wa ungo wa kichawi ukiamua, tulikuwa tunachukua tu. Hata hapa mtu anaweza akawepo, lakini asielewe kwamba hapa kuna usafiri mwingine umewekwa hapo. Au unaweza ukatembea nao, lakini mtu mwingine wa macho ya kawaida asione.
Na ule ungo unakuwa una nini na nini ili mtu aweze kupamba, tofauti na damu na ulisema mwanzo mafuta ya watoto wachanga. Vifaa vingine ambavyo vinakamilisha sasa usafiri kwa ujumla ni vitu gani vinakuwepo mle?
Okay. Vitu vinavyotumika mule kwenye vile ungo, ni lazima kwanza kuwe na sehemu ya lada nzima ya kutazama mbele. Vinavyotumika hapo ni lada. Kuna site mirror zipo, vile vile ziko radio call, vile vile kuna breki, kuna stelingi ipo ambaye ndio inayoongoza, lakini stelingi hiyo au ungo huo mzima unaongozwa na mfumo mzima wa jini.
Ambapo hiyo steering ni kifaa gani? Hiyo gia ni kifaa gani? Na hivi vitu vingine ni vifaa gani yani kawaida?
Okay. Tukizungumzia stelingi tunaenda kuzungumzia sasa kuna usinga. Kuna usinga wa stelingi na kuna usinga wa lada. Unaposhika usinga, kuna huu usinga wa lada ambaye tulikuwa tukikaa, ni lazima ukitaka kuondoka ni lazima uwe unafanya manake hiyo ni kuangalia, je, huku nako kwenda ni kuzuri, huku je ni kuzuri. Hiyo vile vile steering yake upo usinga ambaye ni mkia wa mnyama wanamuita nyumbu, ambaye ndio unayetumika mule. Lakini tukija katika mfumo mzima, mfumo wa mawasiliano tuliokuwa tukiyatengeneza sana ni ziwa la mama upande wa kushoto.
Ziwa la mwanamke yoyote, awe binti au ila tu yoyote.
Yoyote au wa kike. Kwa lile ndo tulikuwa tunatumia, manake linachukuliwa ziwa la mama, linachukuliwa na